Choka. Ulifika clinic kweli yake?
Oh, sis, kwani unaenda?
Enda clinic manze, nataka kwenda kuangalia. Unaona venye mguu zangu zimefura?
Naweza kupeleka. Twende.
Hapana, mimi niko tu sawa, nitafika. We kaa hapa, fagie fagie, kuna manguo chafu hapo.
Aha.
So utanisaidia tu aki. Unaona masiku zangu zimesonga.
Sawa, sawa, haina shida. Si usafiri poa.
Sawa. Sawa, si tutaonana.
Poa.
Acha nichukue nduthi hapo kwa barabara.
Sawa, acha mimi nifanye fanye one. Kwani mtoto kujaifagiliwa miaka 50. Mimi naelewa sister yangu ni venye ako na mimba. Acha mimi nimsaidie.
Ah, chef. Nini unashtuka hivyo?
Wewe.
Pole pole, nimekuinterrupt.
Mm.
Ah, pole.
Mama.
Poa sana.
Yes.
Naona unafagia.
Mm.
Hizi kazi hata usijali nazo. Utaleta mfanyikazi, usijistress nazo.
Hapana, si unaona sister yangu ako na mimba, ameniambia nimsaidie kufagia na ngozi kwa hapo kwa nyumba.
Usijali, si mimi ndio mwenye nyumba, sasa nikikwambia nitatafuta mfanyikazi.
Wacha tu mimi nitafanya juu hakuna kazi nafanya.
Mm.
Nitafagia tu.
Lakini si sawa, acha basi leo tuna sasa wacha tuongee mawili matatu kidogo. Mm.
Mm.
So umesema wewe umemaliza form 4.
Kama gani? Mm.
Sasa na wewe ulikuwa unafikiria kwenda kosi gani?
Mhm. Ah, mimi nataka kusoma udaktari lakini shida ni bado wazazi wangu hawajakuwa na pesa.
Mm.
Mm.
Unataka kuwa daktari?
Mm.
Ah, kitu kidogo. Hiyo nitasaidia hiyo.
Walai.
Nita kabisa nakusaidia.
Kai aki wewe ni mzuri. Aki Mungu walai Mungu akubariki.
Ah, usinipigie magoti. Simama, simama, simama.
Aki walai Mungu akubariki.
Simama. Simama. Hiyo ni kazi yangu ya kufanya. Unajua sasa mimi ndio bwana sister yako. Simama, simama.
Wale utanipeleka shule?
Nitakupeleka hiyo, nakulipia hiyo kila kitu. Daktari tu. Ah, tunakulipia mambo inakuwa sawa eh.
Sawa.
So mimi nakupeleka lakini sijui kama utakubali.
Mimi sema tu si mimi ni shemeji yako, usiniogope.
Yeah, so nitakupeleka with only one condition.
Mm.
One condition, sijui kama utakubali.
Condition gani?
Unajua shemu, nimetoka huko nikiwa huko mbali. Nimekuona, nikiwa niko na sister yako lakini uko mrembo shemu. Uko mrembo. So na pole kwanza, pole kama nimekosea kusema hivyo.
Ni venye tu unanishangaza. Unajua mimi sijai expect uko hivi. Sijai expect useme vitu kama hizi.
Si hivyo, urembo wako, unaona hata umezidi sister yako. Unaona uko sawa kabisa, unaona urembo kabisa.
Lakini unajua ni bwana sister yangu na haina haja tukoseane heshima.
Najua, lakini sasa unajua mimi ukikubali tu tufanye tu hiyo mambo mara moja tu peke yake, mimi nakupeleka shule.
Mimi nadhani unanisaidia kama familia, sasa hizi ni gani umeanza shwali?
Ah, shemu siku tunacheza chini ya maji, uambie mtu, uambie sister yako.
Mimi hapana, siwezi fanya hivyo.
Kwanza najua nini? Sister yako siku hizi amekuwa kichwa ngumu. Hata hiyo mimba sina doubt kama ni yangu. Mimi umesha amekuwa akinisumbua.
Ah.
Sema umesikia
Ai, sister yangu ni mzuri, amekuwa role model wangu mpaka venye nimemaliza shule.
si hivyo, si mimi ndio nakaa na yeye.
Una ah ah.
Wacha nikwambie, nisikize.
Hapana, hapana wewe. Ai.
Nisikize, mimi ndio nakwambia. Hii nyumba, unaona hii nyumba vile iko hivi. Mimi ndio nakaa na sister yako. Mimi ndio namuelewa. Sister yako siku hizi hata password amebadilisha kwa simu.
Ai.
Siku hizi watu wanapiga nao story ni hata wamama wa plot haongeangi nao siku hizi. Anaongea na wanaume huku nje.
Basi hiyo ni mambo yenu ya ndoa mtasolve.
Wanisi sasa ndio nasema mimi nitakulipia siku kidogo, hiyo pesa kidogo.
Mimi ni uso haki.
Hiyo kidogo.
Sasa unanilipia alafu unaniambia condition gani? Wewe unajua ni shemeji yangu na manzi iwezi wallahi.
Unafanya tu mara moja. Najua sasa hiyo kitu ile kitu ninafanya.
Mimi hapana, mimi hapana, mimi lazima tu hiki kieleweke.
Shemeji ile kitu. Hapana, wewe ni mtu mzima, mimi naona uko mtu mzima, umemaliza shule.
Hapana, hapana. Ai, mimi hujanibamba wallahi.
Ni university unahitaji kuenda na university ndio hii. Si umesema umeshindwa kuenda university?
Si ndio mimi nimeshindwa kwenda university lakini haiwezi mimi kama nimeshindwa kwenda university imaanishe ati mimi nifanye na wewe kenye unataka alafu ndio unipeleke.
Si hakuna pesa. Hauendi kuambia mtu. Kwani wewe utaenda kuambia wanafunzi ume Hapana, mimi si hivyo, mara moja tu basi, mara moja tu alafu mimi nakulipia kila kitu.
Hapana. Mimi nakuheshimu sana. Wallahi mimi nakwanga nimekuheshimu lakini nimekushukishia. Mimi hapana. Hapana.
Si unaona sasa hivi tuko na chance.
Ila hata una hivyo bado una insist.
Sasa hivi tuko na chance. Na usishout sana, unaona hata majirani tayari wameamka.
Ah. Hapana, hapana.
So tuingie tu kwa nyumba.
Mimi ukiendelea hivi mimi nitakusema hadi kwa sister yangu ama
Si hivyo, si hivyo, shame si hivyo. Unielewe. Unajua si wewe pia ni binadamu. Mimi nimekuwa huko nimekuona. Nimeona umbo lako uko sawa. Unaona hata vile umeshtuka nilikuwa nimesonga karibu karibu niguze nikasema labda ni lazima nikuongeleshe kwanza unaona sina wewe mambo wewe unaelewa.
mimi hizo siku zote mimi nimekuwa nikiambiwa shemeji wangu ni mzuri nini nini.
So
Ama maybe uko na fever. Unajua mimi sisikii kenye unaongea ama ni nini mbaya?
usinini unajua wewe ni mtu mzima. Hii mambo ni ya kuongea madakika mbili tatu.
Ama kuna kenye umetumia?
Utaelewa.
Unajua nasikianga watu.
Mimi niko sober in my mind. Si hakuna kitu nimetumia. Sister yako atarudi jioni. Unajua mambo na clinic vile inakuwa tuingie tu.
Hapana, hapana. Hapana, we hata hiyo shule sitaki, kaa ndani.
Tuingie tu kwa nyumba. Hata hiyo kitu weka. Tuingie. Na kwa hiyo unaingia
Wewe unanishika nini wewe? Nimekwambia sitaki hizo story zako, ni shida yako wewe. Ah, hii story lazima shosha jue na kwanza umenibo.
tuongee hivyo. Sasa shosha anajuaje hii mambo ni yangu na wewe?
Ah.
Shosha unaingiza shosha ametokea wapi?
Wapi? Nitaambia shosh kila kitu. Wewe ni mwanaume aina gani wewe?
Sasa unaenda kuambia shosha nini?
Nimejaribu kuvumilia lakini unashinda ukiniprovoke.
Nini chaendelea hapa? Mimi nashangaa, nasikia kelele.
Ah, nilikuwa namwambia huyu hii mambo yetu unajua sasa ni mtu
Uongo.
Nasikia kabisa anasema hii mambo mpaka shosha ajue.
Uongo wewe.
Wewe unamkataza.
Eh, lazima ni uongo. Wacha nikwambie huyu mimi niache niseme nini unashinda ukinishikashika mdomo wewe na una adabu.
Ni Jose, Jose, wacha huyu mtoto asumuse.
nili
Leka ndobe. Pana shika yeye akitaka kusumusa.
Wacha nikwambie shosh. Huyu amenipata pale nini Niache na watu una adabu, unanipaka uchafu mimi
Wacha mambo mingi.
Jose.
niache.
Kuhusu hivyo, huyu anataka nini mambo.
Ah.
Unajua huyu mimi nilikuwa namwambia mambo yetu.
Uongo, wewe nyamaza, huyu anasema uongo. Shosh. Huyu amepata hapa nikifagia. Hata si shemeji yangu namuita huyu. Amepata hapa nikifagia. Alafu anza kusema ati venye niko na shape, ati venye ananidai. Najaribu kumwambia mimi sitaki story.
Huyu mtoto umeanza kuwa muongo.
Hapana, alafu ananiambia ati atanilipia school fees ya kwenda university.
Anasema hivyo.
Amesema hivyo.
Ah. Anasema wekomba mkhana.
Mweko.
Anatamani wewe.
Anatamani mimi najaribu kumwambia wewe ni bwana ya sister yangu hataki kusikia, anashinda kinsisi hadi ananivuruta hapo hivi ni kama anataka kunirape.
Ah, msichana, toka kitoko, acha niongee na yeye. Wewe enda angalia huko nini mbuzi, pea hizo mbuzi maji. Wacha niongee naye. Jose kalasi. Kaa chini. Kalaya.
Kuko mwana ndo nilibe ibo kata.
Kaa hapa nataka kusumusa na wewe. Sina sio kola hivi.
Kuko mwana nombe ibo amanya bulayi. Bamenya bangatta cha
Sasa sina sio yenye kuchaka kumanya. Wenye kusimbia mrumu masanga.
Mbwo taye kuko sikubola katoto mwana ibo amanya bulayi.
Unataka kuniaibisha?
Mimi huyu mtoto mimi si hivyo vile amesema
Inga sasa mkasi wali nenja.
simanyire.
Wewe ni sahi ni wakati wa kushughulika.
Sasa omwana akabola yaka.
Wenge. Iwe kombo omukhana uno.
Akakhubola akata omwana akata amanye chana sola nanjukha
Sakhangata Siakhangata ko tae Jose.
isesi nayanja mangana sije mimi sijui mambo ya kuanjukania na mtu.
Wacha ujinga. Wacha ujinga.
Huyu mtoto ananidanganyia.
Lekhulu yingo.
Huyu mtoto hata ni mimi sister yake akikuja anatoka kwa nyumba anaenda.
Ah, ifo yokhola yo neimbi kabisa Jose.
Ah, siwezi kaa na yeye.
Ifo yokhola yo neimbi. Ibe sasa bulano vile bibi yako ako na mimba. Kanobe noyenga ibe. Pananza hii ujinga Jose simbi chapara wale khubulaya bane kijana.
Kukuiso waimanya bulayi sana. Mangana ko sindachenje sindo mwana omulayi. Amangana ko mwana akukata omaibe sasa olinde cha ulomele hata ujangoja mimi niingililie kati umemwambia aende ndio ubaki na mimi.
Yipara wale khubulaya.
Wewe huja uniuliza side yangu.
Omukhana usiakhangata tawe. Naye nja khusia njamanya ifo yiye.
Na si unajua mimi nilibadilika, mimi mambo mingi mimi sijuangi mambo. Vile nilitangu nioe, mimi nimemwambia tu kitu nimemwambia naweza msaidia aende asome. Si ati mambo mengine.
Oh, ni alirudiye.
Mimi nimemwambia tu aende asome, mambo mengine mimi sijamuongelesha.
Sasa kama wewe wataka kumsaidia asome mpaka msabo mbili. Waomba yeye mwili kwa sababu wamsaidia kaanze kusoma.
Sosho wewe hujanielewa.
Kwa sasa una exchange ana mapesa kumbili. Mwili kwa pesa. Uko na akala tamamu wewe, ulino bongo.
Mimi nimemwambia tu vizuri. Hiyo mambo vile umekuja ukapata nimemwambia ni mambo yetu mimi na yeye. Nilikuwa nasema watu wa familia yetu wasijue. Si unajua wakijua sasa wataona ni kama mimi napendelea familia yao. Mimi nikamwambia mimi nitakupeleka shule lakini usifanye nini? Watu ndio hapo akaanza kusema mimi anaenda kusema. Unaelewa tu watoto wadogo wajielewi.
Sasa sikila borako noruka ukianguka huku na huku. Ndakhupila mama mukhasi uwe simu. Yeche ise mbeo, ibo beo, mukhasi uwe beo, na huyo musichana akuwe.
Kuwekana ndamangana ako mwana.
Ah, lekha khembola. Tuite mitingi hapa. Omukhana ulalomekho bwombole, nawe lomekho bwombole. Kama bibi yako anasikia. Pana leta ujinga. Mpaka kukolosha litala.
Hiyo mambo hiyo.
Sije tulani imefika masiku nataka kuwa na mjukuu, wewe unaleta mchezo.
Kuwa kata ibena kando bro kuwa sasa nyaka mangana ketu mimi hautanipata hii boma mimi.
Mura kwaje kwabi. Obo mura kwaje kuliano.
Aku mimi hapana bana.
Osomura kwaje.